Lucky.
Mimi mwenyewe pia.
My wife is beautiful. Kama unamjua. Yeah, that's how we start Valentine. Just small gift. Well, niggas, when you love somebody, don't pretend. Show that you love. Hata kidogo kama hicho nampelekea, naambia sikiliza, subiri Valentine tarehe 14 tarehe 9 leo. Oho. Kwa go pale.
Penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja limezidi kupamba moto. Kama ambavyo umetazama video hiyo, wanaonekana wako pamoja wanatembea. Sijui ndio walikuwa wanatoka kucheza chesi pale. Harmonize anasema kwamba my wife she's lucky, kwamba yani mke wangu ana bahati sana. Sasa sijui ana bahati ya kumpata au zawadi ile ya iPhone Pro Max ambayo amempelekea ndio imepelekea akasema mke wake ana bahati sana. Watu wamekuwa wakijiuliza sana na kukosa majibu. Kama ambavyo umetazama hiyo video hapo, wapo wanacheza chess, lakini pia kuna sauti inasikika ambao ni sauti ya Kajala. Kwa watu ambao wamemtazama Kajala katika movie, mmemsikiliza katika interview mbalimbali, hiyo inayosikika hapo ni sauti yake, mbali na sauti ya Harmonize. Lakini baada ya hapo alikuwa akimshuti akiwa anatembea kama ambavyo unatazama miguu hiyo ni miguu ya Kajala, kwa sababu ukifuatilia katika picha zake zingine utaona kabisa hiyo ni miguu yake. Kuna mtu mmoja amenichekesha akasema kwamba ana miguu kama ya Shiza Ramazan Kichuya, mchezaji aliwahi kuwa mchezaji wa Simba. Kwamba yani ana tege tege kweli, lile tege lenyewe la mpira, umeona? Kwa hiyo akaa Harmonize ameshare kupitia Insta story yake video hizo. Video nyingine kama ambavyo umeitazama ni video ambayo inaonyesha akizungumza, anawaambia jamani, ukimpenda mtu usipretend bwana, mpelekee zawadi. Katika msimu huu wa Valentine nimpelekea mke wangu simu hii ya iPhone Pro Max. Japo utaona ni kitu kidogo, lakini unazidi kunogesha mahaba, penzi linazidi kutaradadi kweli kweli. Akawa akizungumza hapo kitu ambacho katika mitandao watu wamejadili tofauti, lakini sisi leo tusibezi sana katika mitandao, tuangalie ili penzi lao. Kwa upande wako unalitazamaje? Harmonize amekuwa akiulizwa ni kama anakimbia, lakini hatimaye ameamua kuweka dhahiri kwamba yeye na Kajala wao ni wapenzi. Sasa watu wanajiuliza, mnafeli wapi kutuletea zile video zenyewe ambazo zinaonekana vizuri? Kila siku mmekuwa mkijificha ficha. Watu wanasema kwamba acheni kujificha ficha, umeone. Na mbali zaidi amemtungia na wimbo ule mtaje, sijui kama unamjua. Akiimba tu watu wanaanza kuimba Kajala Kajala, kwa sababu ukiusikiliza ule wimbo unamuona Kajala kabisa katika wimbo. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao kwamba wawili hawa wameamua kabisa kupika na kupakua. Yaani sio tu ile mahaba sijui baby baby, no, kupika na kupakua. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sasa watu wanajiuliza lolote ni ndoa, uchumba au kitu gani ambacho kinaweza kutokea, kwa sababu tumekuwa tukiambiwa tu kwamba very soon lolote linaweza kutokea. Na hata ukifuatilia hapo ni watu ambao walikuwa pamoja wametoka. Ukitazama hiyo video vizuri, hiyo sehemu ambayo Harmonize ameenda kucheza chess, lakini pia unaona kabisa Kajala anatembea huku anaongea. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wametoka pamoja na inaonekana ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo ni wapenzi ambao penzi lao sasa hivi sio siri tena kama ambavyo ilikuwa huko nyuma wanajificha ficha. Akiulizwa Kajala anasema ya anamsupport tu. Akiulizwa Harmonize anasema Kajala ni dada yake. Lakini sasa hivi imebidi wameamua kuwa wazi. Sio wazi tu kumposti kwenye Instagram page, lakini kama hivyo anamposti Insta story, anaenda naye kwenye show sehemu tofauti tofauti, anaamua kabisa kumuweka ile katika DP yake, ile profile ya pale Instagram. Sasa jamani, hapo bado kuna siri tena? Kuna la kuficha tena? Mpaka mtu ameamua kutoa picha yake au picha ambayo alikuwa ameweka nyuma anamweka Kajala, si ndio tujue hakuna siri tena. Kwa hiyo penzi limezidi kutaradadi. Lakini sasa Harmonize ameamua kumnunulia mpenzi wake simu ya iPhone kama vile zawadi ya Valentine anampelekea, na akawa anawashauri vijana kwamba ukimpenda mtu usipretendi, mnunulie simu, japo kitakuwa kitu kidogo, lakini kama zawadi amekuletea baby, lazima ufurahi, au vipi? Au mimi naongopa? Yaani unajua kuna ile kitu amekuletea baby, hata akikuletea pipi tu, hata Big G ile si amekuletea baby, yani moyo kama vile umepewa jumba au umepewa dunia nzima, kumbe umepewa kitu cha shilingi 200. Lakini ukipiga gharama thamani ya hiyo simu Kubwa, si tu pesa ndogo, ni kama kwenye milioni 4 na pointi kadhaa hapo kwa hapa Tanzania kuipata iPhone Pro Max. Kwa hiyo si kitu kidogo, amehesabu kama milioni kadhaa hivi, akaamua kumnunulia mpenzi wake ambaye ni Kajala simu kwa ajili ya kuwa anajisnap, anafanya nini. Watu wanasema kwamba Kajala la sisi tupeleke kwa mganga wako. Umejua kumshika Makonde. Harmonize alivyoposti siku ile ule wimbo wake wa Mtaje, watu walikuwa wanajua ni kiki tu anaitumia ili kuweza kutrendisha ngoma yake. Lakini baada ya siku kadhaa kupita, kuna video ambayo iliweza kutrend katika mitandao. Harmonize alipokuwa katika ile tour yake ya In The Club Tour Mwanza, alionekana kuwa na Kajala. Kalikuwa ni ka video kafupi sana ambako kalikuwa kakitrend katika mitandao. Unaona eh? Na ukifuatilia huko nyuma walikuwa wanakataa, wanasema sio wapenzi, na hata alivyotoa ule wimbo watu wakahisi ni kiki. Lakini watu baada ya kuona ile video wakajua ni wapenzi. Na mbali na ile video, siku hiyo hiyo akaweza kumweka Kajala DP pale Instagram kwamba mama we tulia hapa ili watu waamini kwamba mimi na wewe tuna date. Haikuishia pale, kuna video nyingine tena ilikuja ikapostiwa kama vile wako gym. Sasa wamechoka, sijui wamepumzika, Harmonize anachezea nywele, anamchezea Kajala kichwani kwa sababu Kajala huwa amenyoa. Sasa zile nywele zake fupi ambazo ameziwekea bleach, Harmonize akawa anazisugua sugua hivi. Kapostiwa tena, aliposti Harmonize mwenyewe kupitia Insta story yake. Harmonize amekuwa akiposti mwenyewe, Kajala hajaposti chochote kwamba sijui hivi na hivi. Kwa Kajala imekuwa kimya, ila kwa bwana Hamo ndo kopa lake limejaa mpaka limepitiliza, umeona eh? Na haikuishia pale, tumekuja tumeanza kuona video zingine tena akiwa anamsifia kupitia Insta story, oh my baby sijui nini nini. Leo ameamua kabisa kumuita my wife, kwamba mke wake. Kwa hiyo hapa watu wanajiuliza, bwana Rajabu, tutegemee muda wowote basi utapeleka mahari kwa toto toto kweli? Kwa sababu Kajala ni toto toto kweli. Japo amebahatika kupata mtoto na binti mkubwa, lakini bado yani ukimwangalia kama vile under 18 hivi yani bado analipa, bado kabinti fulani hivi, kumbe ni mama mwenye binti mkubwa ambaye kwa kumtazama binti yake kama vile ndo alistahili hivi watu wanasemaga hivyo kwamba kwa kumtazama binti yake kama ndo alistahili hivi kudate na Hamo, lakini si Kajala. Lakini bwana, mapenzi hayachagui kwamba huyu ana umri mkubwa au huyu ana umri mdogo, ila kikubwa ni mapenzi, moyo uko wapi, mnapendana, basi ndipo ambapo upendo unasimamia. Kwa hiyo Harmonize aliamua kushare video hizo kupitia Insta story yake akionyesha kwamba mahaba amemzidia mpaka anaenda naye kasino kucheza naye hayo magame, vitu kaa hizo, lakini pia ameamua kumnunulia zawadi ya simu. Hivyo hapo ulipo, bebi wako ameshakuletea zawadi? Umeshaletewa zawadi ya Valentine? Bado kama siku ngapi sijui kufika Valentine, ile siku ya wapendanao duniani. Wengine hata kutupenda hatuna, lakini mwenzetu ameshanunuliwa iPhone Pro Max. Imagine. Harmonize vimemkolea. Sijui Kajala jamani anampa nini? Kama haba haba zito kweli kweli, yani Kajala anamkoleza, msemo wa Zuchu kwenye ile sukari yake, basi Kajala ana sukari nyingi ambayo amempatia Harmonize mpaka kuamua kufanya hayo mambo tena hadharani kupitia Insta story, unaposti unajibebisha nini. Sema watu wengine wanasema eti kapo yao kama imechunda hivi, yani kama haihiti hivi, da sijui wanaweza nini. Drop comment yako tuambie kwa upande wako unachukuliaje, halafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.